Umechafuka kwa dhambi nyingi,
Mungu anakupenda.
Wanadamu wanakudharau,
Mungu anakupenda. Tumaini la maisha bora liko kwa Mungu pekee. Sogea ndugu, usikilize, bado anakupenda.
Je, mizigo inakulemea?
Mungu anakupenda.
Atakutua upate raha.
Bado anakupenda. Tumaini la maisha bora liko kwa Mungu pekee. Sogea ndugu, usikilize, bado anakupenda. Tumaini la maisha bora liko kwa Mungu pekee. Neno lake linatuambia bado anakupenda, bado ananipenda. Mungu anatupenda.
Mpenzi msikilizaji wa Praise Power Radio na mtazamaji wa Amazing Grace Production pamoja na SDA Church Magomeni YouTube channels, ni furaha iliyoje tena jioni ya leo kukutana hapa katika mfululizo wa masomo ambayo yanaenda kwa kichwa kinachosema Bado Anakupenda. Tumekuwa na masomo mazuri siku zilizopita. Leo tena tutakuwa na ujumbe ambao Bwana ameuandaa kwa ajili yako. Utakubaliana nami kwamba mpaka sasa tumeangalia na kuona kwamba dunia iliumbwa kwa muda wa juma moja, na utakubaliana nami kwamba tumeshaona kwamba Mungu wetu bado anatupenda bila kujali hali tulizonazo, bila kujali historia tulionayo. Tumeona kwamba Mungu bado anatupenda, na pia tumeona kanuni ambazo Mungu ametupatia za namna ya kuishi hapa duniani, amri 10, amri za upendo, upendo kwa Mungu na upendo kwa wanadamu pia. Na tumejifunza kwamba Mungu wetu atakuja tena. Sasa swali ambalo jioni ya leo tunaenda kulijibu ni kwamba huyu Yesu ambaye ametuahidi kuwa atakuja tena, atakuja namna gani? Nini dalili ya kuja kwake? Na je, tutajuaje kwamba huyu anayekuja ndiye Yesu Kristo ambaye tumemgoja kwa kipindi kirefu? Hilo ndiyo somo letu jioni leo ambalo linasema tazama yuaja upesi. Ungana nami tukienda kuyachambua maandiko tuone Yesu atakuja namna gani, nini dalili ya kuja kwake, na atakuja katika namna ya ipi? Kwa hivyo twende pamoja tukiuliza Biblia na Biblia itatujibu jioni ya leo. Tunapoanza kipindi chetu, fumba macho tuungane pamoja katika ombi. Baba mtakatifu unaishi mahali pa juu mbinguni, asante kutupatia fursa tena jioni ya leo ya kuweza kuyachunguza maandiko. Baba mwema, tunakuomba tunapoanza kipindi hiki jioni ya leo, Roho wako atufundishe. Umeahidi Yesu kwamba utarudi tena. Swali jioni leo ni kwamba utarudi namna gani? Tusaidie, maandiko yatujibu, tuelewe dalili na namna ambavyo utakuja, Mungu wetu wa mbinguni. Asante kwa sababu tuko pamoja nasi na asante kwa kuwa utadumu kutuelimisha. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, jioni leo kama nilivyosema kwamba tuangalia marejeo ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Kimsingi hili ni tukio ambalo linatupatia matumaini makubwa, kwa sababu katika dunia hii tumekuwa tukipitia vilio, tumekuwa tukipitia magonjwa, wengine wamekuwa wakipitia dhuluma na maumivu, na kwa kweli vyote hivi vimetupiga na kutuumiza. Na neno la Mungu linatupa matumaini pale ambapo linasema kwamba Yesu atarudi tena. Na mpenzi msikilizaji, nikwambie tu kwamba hali yoyote unayoipitia si hali ya kudumu, iwe hali njema ama iwe hali mbaya. Biblia inasema kwamba mwisho unakuja. Chochote ukipitiacho ni cha muda mfupi tu, na kama unalia machozi, kama dunia imekupiga, Nataka nikwambie jioni leo kwamba hiyo siyo hitimisho. Nasema this world is not a conclusion. Uko mwisho ambao Kristo ameuandaa na atakuja kumaliza kila kitu. Biblia inasema kwamba Yesu atakuja akiwa na ushindi mkuu. Atarejea katika dunia hii aliyoiacha miaka 2000 iliyopita, na atakuja kuzimaliza nyakati hizi za maumivu na tabu na kutupeleka katika umilele wenye furaha na raha ya daima. Mpenzi msikilizaji, ndiyo mfalme anakuja, ndiyo Kristo anakuja na mwaliko wa parapanda. Biblia inasema kwamba anakuja upesi, na hakuna shaka kuwa tabu na shida za dunia hii ambazo zipo nje ya uwezo wa kibinadamu, mfalme huyu ajaye anakuja kuzimaliza na kufuta machozi yetu, kwa kuwa bado anatupenda. Katika Biblia, msikilizaji, unapoisoma, yuko mtu maarufu sana anaitwa Paulo. Katika ministry ya Paulo kuna wakati alifungwa gerezani. Na Paulo alipokuwa gerezani alipoteza matumaini kabisa. Na Paulo, Biblia inasema kwamba kuna wakati alimwandikia barua mtoto wake katika imani aitwaye Tito. Paulo kwenye barua yake kwa Tito aliandika maneno haya, kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13. Paulo anamwambia Tito, tukingojea tumaini letu lenye baraka, kuja kwa utukufu wa Mungu wetu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Msikilizaji na mtazamaji, Paulo aliandika barua hii ya kumtia moyo Tito, mtoto wake wa kweli wa imani, akimkumbusha Tito kuhusu marejeo ya hakika ya Mwokozi. Ujumbe wangu kwako jioni leo ni kwamba nyakati ambazo unajikuta kuwa maisha yako yamegubikwa na giza na kukata tamaa, tazama juu na kumbuka kwamba liko tumaini lenye baraka. Marejeo ya Yesu Kristo katika dunia hii, marejeo ambayo yatafanya kila kitu kuwa kipya. Msikilizaji na mtazamaji wa Amazing Grace Production, kama nilivyosema, dunia hii siyo hitimisho. Hata kama Mungu hatajibu maombi yako na kukupa vitu unavyotamani kuwa navyo sasa, kumbuka haya ni maisha ya muda mfupi tu. Yesu anakuja kuwapa wateule maisha mapya na kurekebisha kila kasoro, na kutia moyo jioni ya leo kwamba pamoja na kujitahidi kuwa na mafanikio hapa ulimwenguni, pamoja na kuweka juhudi kwenye kazi, pamoja na kuzingatia kanuni za afya, yako baadhi ya maombi ambayo hayatajibiwa kama upendavyo. Wako wagonjwa ambao utawaombea na watakufa. Ziko kazi ambazo una sifa ya kuwa nazo, utatamani kuzipata lakini hutazipata. Yako maisha ambayo unatamani kuyaishi lakini pengine hutayaishi. Hilo lisikukatishe tamaa. Mungu ana mpango mkubwa zaidi ya huo. Anaandaa mbingu kwa ajili yako. Kwa hivyo sio kila ombi uombalo Bwana atalijibu kama upendavyo. Yako ambayo hatayajibu, lakini yeye anaona ambako sisi hatuoni. Anakusudia anaporudi mara ya pili atuchukue nyumbani. Sasa Biblia, kama kuna tukio ambalo inalizungumza mara nyingi kuliko mengine yote, ni tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili. Angalia msikilizaji, karibu katika kila mafungu 25 ya Agano Jipya, ukiyakusanya mafungu hayo, fungu moja linaongelea habari za kuja kwa Yesu mara ya pili. Kristo alitumia muda mwingi zaidi akizungumzia kuhusu tukio hili kuliko jambo lingine lolote kwenye Agano Jipya. Angalia Yohana 14:1, Biblia inasema Yesu akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini nami pia. Katika nyumba ya Baba yangu mna nafasi nyingi, kama sivyo nisingeliwaambia kwamba nakwenda kuandalia makao, na nikisha waandalia nitarudi kuwachukua mkae pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo. Neno la tumaini kiasi gani! Kristo anasema alipotoka hapa duniani kwenda mbinguni, amekwenda kutuandalia makao, na anasema kwamba pale alipo yeye anatuandaa ili nasi siku moja tuweze kuwa pamoja naye. Kama nilivyosema, anasema tena kwako kwamba dunia hii ni ya muda mfupi, na unajua maisha unayoyaishi leo sio kusudio la Mungu yaishi. Mungu aliandaa kitu bora zaidi ya hiki, na kwa wote wanaotamani na wanaweka nia na kupokea mwaliko wa Kristo, mahali anapaandaa kwa ajili yao.
Mtu huyo anaweza kuwa wewe, mtu huyo anaweza kuwa mimi. Msikilizaji, karne nyingi zilizopita wafuasi wa Kristo walipopitia maumivu, walipopitia shida katika maisha yao, nyota na neno kuu la kwamba Kristo anakuja tena ilikuwa ndio tumaini lao kuu katika maisha. Walipopigwa, waliposetwa, walipoumizwa, walikumbuka kwamba Kristo anakuja tena, na walihesabu kwamba dhiki na tabu za dunia hii hazina ni sawa kuzipitia, kwa sababu Kristo atakuja kuzikomesha na Kristo analeta umilele. Angalia Timotheo wa pili fungu la 4, 7 na 8, anasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Huyu ni Paulo, anasema nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza. Fungu la 8 anasema na sasa imebakia tu kupewa tuzo la ushindi kwa maisha ya uadilifu, tuzo ambalo Bwana hakimu wa haki atanipa mimi siku ile, na wala si mimi tu, ila na wale wote wanaotazamia kwa upendo kutokea kwake. Maneno yanatia moyo kiasi gani, mpenzi msikilizaji? Anasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Vita vizuri vya imani maana yake nini? Vita vizuri vya imani maana yake kuyapuuza maisha ya sasa. Maana yake kutoyapatia kipaumbele cha kwanza maisha ya sasa na kuyapa kipaumbele cha kwanza maisha yajayo. Sisemi kwamba maisha haya hayana maana. Sisemi kwamba dunia hii haina maana. Mungu ametupa maisha kwa kusudi maalum, lakini maisha haya ni ya muda mfupi. Twapaswa kuyatumia kujiandaa kwa ajili ya maisha ya milele. Msikilizaji, utaungana nami kwamba mwanadamu mwenye maisha marefu, Biblia inasema kwamba ataishi miaka 70 au miaka 80. Kila mmoja hata zidi hapo, na hata tukizidi ni kwa tabu na shida nyingi za udhaifu na maradhi ya mwili. Maisha yana mwisho haya, lakini anasema kwamba tukivipiga vita vizuri vya imani, ametuandalia mbingu, ametuandalia mahali, atakuja kutuchukua tukaishi naye milele. Swali langu kwako jioni leo ni kwamba miaka 70, miaka 80, miaka 100 kama tukiishi, ukilinganisha na umilele ni kitu gani? Ni kama tone kwenye bahari. Kumbuka msikilizaji, milele haina mwanzo na milele haina mwisho. Mungu alipokuumba alikusudia uishi milele. Hakukusudia uishi miaka 100 wala miaka 70 wala miaka 40. Mpango huo shetani amejaribu kuuvuruga, lakini Kristo ameandaa mkakati wa kuurejesha tena. Paulo katika fungu ambalo tumelisoma la Timotheo wa pili 4:7 na 8, alikuwa tayari kuzikabili nyuso katili za askari siku ile ya kutisha, kwa kuwa alikuwa na imani katika marejeo ya hakika ya Yesu Kristo. Nimesema msikilizaji kwamba nyakati fulani tutakosa baadhi ya vitu hapa duniani, nyakati zingine tutaonewa, lakini kwa sababu msikilizaji, kwa sababu tunalo neno la tumaini, tunamwambia Yesu asante, acha vipite, ametuandalia vya milele. Twapaswa kuuchuchumilia wokovu. Sikiliza msikilizaji, ndio Yesu atakuja tena. Na unajua rafiki, ahadi ya Yesu kwa wanafunzi wake anapowaambia kwamba atakuja tena ni ahadi yako pia na ni ahadi yangu pia. Sisi ni wanafunzi wa Yesu wa kiroho. Wakati fulani wanafunzi wa Yesu walikaa na wakamuuliza, wakamwambia, Bwana, tuambie nini dalili ya kuja kwako mara ya pili? Yesu akawajibu kwenye Mathayo 24 fungu la 4 na la 5, anasema, naye Yesu akajibu akawaambia, jihadharini mtu yeyote asiwapotoshe. Fungu la 5 anasema, kwa maana wengi watakuja kwa msingi wa jina langu, wakisema mimi ndiye Kristo, nao watawapotosha wengi. Sasa ukisoma Mathayo 24 fungu la 24, kuna pale anazungumzia kwamba hawa manabii wa uongo ni wakina nani. Anasema kwamba kwa maana makristo wa uongo na manabii wa uongo watatokea na kutoa ishara kubwa na maajabu ili kuwapotosha, ikiwezekana hata walio wateule. Aha, msikilizaji, Biblia inasema kwamba moja ya dalili za kuja kwa Yesu ni manabii wa uongo kutokea. Na Biblia inasema kwamba manabii wa uongo watafanya ishara, watafanya maajabu, na maajabu haya yatawadanganya wengi na hata walio wateule. Manabii wa uongo ni wakina nani? Tumejifunza juma hili kwamba Biblia inasema kwamba wateule wa Mungu, watumishi wa Mungu ni wale ambao wanaenda kwa sheria na ushuhuda, na anasema kama hawaendi sawasawa na neno hilo, bila shaka kwao hakuna asubuhi.
Wengi leo wamejitokeza, wanajiita manabii kwa namna namna, wanajiita mitume, lakini ukipima kile ambacho wanakisema na neno la Mungu viko kinyume, haviendi sawa. Biblia inasema kwamba hiyo ni moja ya dalili ya kuja kwa Yesu. Shetani huandama Kristo wengi wa uongo akijaribu kuleta udanganyifu mkuu. Leo dunia imejaa watu wanaojiita manabii ambao hawaendi sawasawa na neno la Mungu. Angalia Wakorintho wa pili 11:13 mpaka 12 anasema watu kama hao ni manabii wa uongo, ni wafanyakazi wadanganyifu ambao wanajifanya kuwa mitume wa Kristo. Na hili si ajabu, kwa sababu hata shetani hujigeuza aonekane kama malaika wa nuru. Kipo kipimo kimoja cha kumpima ajiitaye nabii, Biblia na Biblia pekee. Je, wale wayasemayo yanaenda sawa na maandiko? Je, yanaenda sawa na neno la Mungu? Hicho ndicho kipimo. Tumeangalia amri 10 za Mungu juma hili. Je, wanaojiita manabii na mitume wanaenda sawa sawa na neno la Mungu? Msikilizaji, Mungu kamwe hawezi kumtumia, Mungu kamwe hawezi kumpa nguvu mtu ambaye anaenda kinyume cha mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu tumeyasoma juma hili, ni neno la Mungu. Summary ya neno la Mungu ni katika amri 10 za Mungu. Ile ndiyo summary ya neno la Mungu kwa ujumla wake. Kwa hivyo kipimo namba 1 cha anayejiita nabii ni neno la Mungu. Sasa manabii wa uongo wataonekanaje? Wanaweza kuponya watu, wanaweza kufanya maajabu makubwa. Maajabu wafanyayo yanaweza kuleta ugumu kuamini kwamba hawa ni manabii wa uongo. Ufunuo anasema kwamba wanaweza kuweka ishara hata kushusha moto kutoka mbinguni. Unajua shetani kabla hajawa shetani alikuwa malaika mkuu kule mbinguni. Biblia inasema kwamba alikuwa na uwezo mkubwa, alikuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa. Na hatusomi mahali popote ambapo Mungu anasema kwamba shetani alipofukuzwa mbinguni alinyang'anywa uwezo ule. Ako na ule uwezo. Na Biblia inasema kwamba anaweza kufanya maajabu makubwa. Kwa hivyo shetani anaweza kuwapa nguvu mawakala wake wakafanya ishara na maajabu na miujiza, na watu wakaamini kwamba hao ni manabii. Leo sihitaji kutaja, lakini ukipima kwa neno la Mungu utaweza kuona kwamba dunia imejaa manabii wengi wa uongo ambao waenda kinyume cha neno la Mungu. Hatupaswi kudanganywa na utashi wetu, kwa sababu wengi leo wanapima manabii kwa kutumia ishara na miujiza. Haitoshi, kumbe shetani pia ana uwezo wa kufanya ishara na miujiza. Kipimo cha kumpima nabii wa Mungu ni neno la Mungu. Haleluya, mpenzi msikilizaji. Kama anaenda sawasawa na sheria ya Mungu na imani ya Yesu, bila shaka huyo kuna nguvu ya Mungu ndani yake. Kwa hivyo kipimo si wagonjwa wangapi anaowaponya, kipimo si mapepo mangapi anayatoa kila Jumapili au Jumamosi au Ijumaa, kipimo sio nguvu kiasi gani anayo katika kutenda, kipimo ni katika yeye kuenenda sawasawa na neno la Mungu. Sasa somo letu jioni ya leo kimsingi ni marejeo ya Yesu mara ya pili. Ishara mojawapo ni manabii wa uongo kujitokeza. Swali ambalo pengine unajiuliza ni kwamba Kristo anapokuja itakuwaje kuwaje? Tumesikia mara nyingi watu wanajiita kina Yesu wamekuja duniani. Mwaka jana nadhani pale Kenya alitokea mtu ambaye alijiita Yesu na akasema amekuja, na wengi wakaamini, na maeneo mengine mahali mahali wanasema kwamba Yesu amekuja. Sasa hebu tuangalie Yesu anapokuja mara ya pili itakuwa kuwaje? Nitajuaje kwamba huyu sasa ni Yesu anakuja? Itaonekana namna gani? Jambo la kwanza, Kristo anapokuja mara ya pili, naomba nisikize kwa makini msikilizaji. Tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili ni tukio ambalo linaonekana. Mathayo 24:27, Biblia inasema Mathayo 24:27, kwa maana kama vile umeme unavyotokea sehemu za mashariki na kuangaza mpaka sehemu za magharibi, ndivyo kuja kwa mwana wa Adamu kutakavyokuwa. Okay, anasema kama umeme unavyoangaza sehemu za magharibi mpaka mashariki, ndivyo ambavyo kuja kwa Yesu mara ya pili kutakavyokuwa. Kumbe kuja kwa Yesu ni tukio ambalo linaonekana. Umeme unapotoa nuru yake, kila mmoja anaweza kuona kwamba hapa kuna nuru ambayo inatokea.
Angalia Ufunuo 1 mstari wa 7, Biblia inasema, tazama anakuja na mawingu na kila jicho litamuona, na wale waliomchoma, na makabila yote ya dunia yatajipigapiga kwa huzuni kwa sababu yake. Ndiyo, amina. Aha, Biblia inasema kwamba tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Hii manake ni msikilizaji? Manake ni kwamba kuja kwa Yesu mara ya pili hutasimuliwa na mtu. Kuja kwa Yesu mara ya pili hutaona kwenye YouTube ama kwenye TV ama kwenye redio. Anasema kila jicho litamuona. Kama wewe pia una jicho utamuona Yesu akija. Haijalishi uko wapi, uko Marekani, uko Asia, uko mahali popote pale, anasema kwamba kila jicho litamuona. Kwa hivyo kumbe kuja kwa Yesu ni tukio linaloonekana. Nani atamuona? Kila jicho litamuona. Kwa hivyo tunaposikia kwamba Yesu amekuja na hujamuona, huyo sio Yesu. Yesu akija utamuona kwa sababu unayo macho. Hata kipofu aliye kipofu leo ni jambo la muda, anasema kila jicho litamuona. So long as mtu ana macho atatestify kwamba Yesu anakuja. Kwa hivyo msikilizaji, hakuna mtu atakayekuambia kuwa Yesu anakuja. Utamuona akija mawinguni. Mtu asikudanganye kuwa Yesu ameonekana mahali fulani. Biblia inasema kwamba kila jicho litamuona. Hiyo ni ishara ya kwanza kwamba Yesu anakuja. Ishara ya pili inasema kwamba Yesu haji peke yake. Yesu haji peke yake. Kitabu cha Mathayo 25:31, Biblia inasema, wakati mwana wa mtu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wote wakiwa pamoja naye, hapo ataketi juu ya kiti chake cha enzi kitukufu. Biblia inasema kwamba Yesu atakuja na malaika wote. Haji na malaika wachache, anasema atakuja na malaika wote. Kumbe Yesu haji peke yake. Huyo Yesu wa Kenya, huyo Yesu wa Angola ama Yesu wa Marekani amekuja na malaika wote. Kumbe kanuni ya pili kwenye Mathayo 25:31 ni kwamba Yesu anakuja na malaika wote. Anayejiita Yesu anasema amekuja, lazima aje na malaika wote. Sasa kwa nini Yesu aje na malaika? Mbona asije mwenyewe? Biblia inasema kwamba malaika wanaokuja na Yesu watakuwa wakipiga parapanda. Mathayo 24:31, Biblia inasema mataifa yote yatakusanyika mbele yake, naye atawatenganisha watu kama mchungaji anavyotenganisha kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo upande wake wa kulia na upande wake wa kushoto. Na malaika hawa wanapokuja watakuwa wakizipiga parapanda zao. Sasa jioni nakwambia msikilizaji kwamba ndio Yesu atakuja na malaika wengi, watalijaza anga kwa utukufu usioelezeka. Sasa unajua kwa nini nawawia vigumu Makristo wa uongo? Ni kwa sababu Makristo wa uongo hawawezi kuigiza wanakuja na malaika wote. Na unajua anasema kwamba watakuja malaika wakipiga parapanda. Hilo ni jambo la pili. Ishara ya tatu, Yesu anapokuja kutakuwa na sauti. Haji kimya kimya, kutakuwa na sauti. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 16 anasema, maana patatolewa amri, sauti ya malaika mkuu, sauti ya tarumbeta ya Mungu, naye Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Ndipo wale waliokufa wakiwa wanamwamini Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hivyo kumbe, ishara ya tatu kwamba Yesu anakuja ni kwamba Kristo anakuja na sauti za parapanda, na malaika mkuu atakuwa akipaza sauti Yesu anapokuja. Kwa hivyo Yesu haji mwenyewe. Na msikilizaji, neno hili ni kubwa kiasi gani? Biblia inasema kwamba parapanda zinapopigwa, Yesu anaposhuka toka mbinguni, mlio wa parapanda utawaamsha waliokufa katika Kristo. Makaburi yatafunguka na wataamka watakatifu wale. Unaweza kuimagine furaha itakayokuwepo. Waliokufa wanafufuliwa na kuungana na familia zao. Ni jambo bora kiasi gani? Sikiliza msikilizaji, pamoja na wafu kufufuliwa, iko habari njema zaidi ya kile ambacho kinatokea Yesu anapokuja mara ya pili. Soma nami Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 17. Biblia inasema, kisha sisi tulio hai wakati huo Tutakusanywa pamoja nao katika mawingu kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa daima pamoja na Bwana. Basi farijianeni kwa maneno haya. Haleluya, msikilizaji. Biblia inasema kwamba Yesu anapokuja, tulio hai tutamuona akirejea mawinguni na waliokufa watafufuka. Hakuna mtu ambaye atatanguliwa kumlaki Yesu mawinguni. Watakatifu walio makaburini na watakatifu walio hai wataungana pamoja, na wanapoungana, Biblia inasema kwamba wataungana pamoja kumlaki Bwana mawinguni. Angalia msikilizaji na mtazamaji, wafuasi waaminifu wa Yesu watakaokuwa hai Yesu akija watanyakuliwa pamoja na waaminifu waliolala makaburini ili kumlaki Bwana mawinguni. Leo kuna mafundisho mengi potofu ambayo yanasema kwamba kutakuwa na unyakuo wa siri, kutakuwa na watu ambao watachukuliwa kisirisiri. Biblia haina fundisho hilo. Inasema kwamba watakatifu wote watamlaki Bwana mara moja mawinguni, aidha wamekufa ama walio hai. Furaha iliyoje kwa familia kuungana tena na wapendwa wao waliokufa. Kifo kimetupiga, na kama kuna kitu ambacho kimemzidi mwanadamu ni kifo. Lakini Biblia inasema kwamba watafufuliwa tena. Kristo anasema kwamba kifo hiki cha sasa kimsingi ni usingizi tu. Yesu anapokufa msalabani, anasema kwamba amekuja kutuokoa kwenye laana ya mauti. Wengi wanajiuliza kwamba sasa kama anatuokoa kwenye laana ya mauti, mbona bado tunakufa? Yesu hakufa msalabani ili atuokoe na kifo hiki cha sasa. Anaita huu ni usingizi tu. Baada ya Yesu kuja duniani na kuwachukua watakatifu, wenye dhambi watabaki duniani. Na wanapobaki duniani, Biblia inasema kwamba watateketezwa milele hatimaye. Ile ndiyo kifo ambacho Yesu amekuja kutuokoa kwacho. Alikuumba uishi milele. Nafasi hiyo unayo, nafasi hiyo ninayo. Habari mbaya ni kwamba tukiendelea kumkataa Kristo tutapotea milele. Je, utamsikiliza Yesu Kristo na kumfuata, ama tutakubali kupotea milele? Uchaguzi ni wako, uchaguzi ni wangu. Sasa Paulo anatupa jambo moja zaidi kuhusiana na yale yanayotokea Yesu anaporudi mara ya pili. Soma nami kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:51 mpaka 53. Biblia inasema kwamba tutavikwa miili mipya. Haleluya, msikilizaji. Anasema tutavikwa miili mipya. Huu uharibikao utavikwa kutokuharibika. Anasema kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho wafu watafufuliwa na kupewa miili isiyoharibika, nasi tutabadilishwa wakati ambapo hii haribikayo itakapovikwa kutokuharibika na hii miili ya kufa itakapopewa kutokufa. Biblia inasema kwamba Mungu atampatia kila mtoto wake zawadi ya upendo na maisha yasiyo na ukomo. Ahadi njema, ahadi bora kuliko zote. Yesu ametuandalia upendo wake na maisha yasiyokoma. Nimesema hapo mwanzoni kwamba Mungu alituumba tuishi milele, na katika maisha haya kusudi la Mungu limepotea. Ndiyo sababu anakuja kutuokoa, anakuja kutupa miili mipya. Wako wanaonisikiliza wana vilema, wako wanaonisikiliza ni vipofu, wako wanaonisikiliza hawana miguu ya kutembea, wengine wana madhaifu mbalimbali ya mwili. Habari njema kwako ni kwamba Kristo ameandaa mwili bora kwa ajili yako. Anaporudi mara ya pili atakupatia mwili mpya, endapo leo utakubali kuishi sawasawa na mapenzi yake. Mwili ulionao ni wa muda mfupi. Anasema kwamba atatupatia mwili ambao utakuwa ni mwili wa kutokufa. Kwa hivyo hiyo ni ishara ya tatu. Ishara ya nne kwamba Yesu anakuja ni kwamba kutakuwa na tetemeko. Tetemeko hili litavunja vunja kila kitu. Biblia kimsingi inasema Yesu anapokuja halitasalia jiwe juu ya jiwe. Wako watu leo ambao wanasema kwamba dunia hii tutairithi, na wako watu ambao wameanza kubuku hata baadhi ya majengo kwamba baada ya Yesu kuja majengo haya tutayarithi na kuishi kwenye haya majengo yaliyopo. Hilo ni fundisho potofu. Neno linasema kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe, na kutakuwa na tetemeko na dunia hii itaharibiwa. Kwa hivyo usikubali kwamba Yesu amekuja na hujaona tetemeko.
Hakuna jambo bora katika dunia hii zaidi ya kuwa tayari kumlaki Bwana anaporudi mara ya pili. Angalia msikilizaji, kitabu cha Luka 31 fungu la 36 anachosema Biblia inasema, anasema kaeni macho na ombeni ili Mungu awawezeshe kuepuka yale yote yatakayotokea na muweze kusimama mbele yangu mimi mwana wa Adamu. Huyu ndiye ambaye tunasema kwamba bado anakupenda. Sikiliza msikilizaji, Kristo alishiriki uumbaji. Tumesoma masomo ya nyuma kwamba anasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Yesu alikuwepo. Mwanadamu akaamua kwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Tulipaswa kupotea na kufa milele. Lakini Kristo anakuja kufa msalabani na anaandaa mbingu kwa ajili yetu. Anasema kwamba anaporudi anakuja kutuchukua nyumbani. Je, utakuwa sehemu ya kutaniko hili? Je, utakuwa sehemu ya wale ambao wanamlaki Yesu anapokuja mara ya pili? Hebu tuangalie kwa haraka sasa mtiririko wa matukio yanayotokea Yesu anapokuja mara ya pili. Tumejifunza kwamba jambo la kwanza, ishara ni nini? Manabii wa uongo watatokea. Ishara ya pili, shetani atajifanya kuwa malaika wa nuru. Unajuaje kuwa huyu ni shetani? Na waende kwa sheria na ushuhuda. Kama hawasemi sawasawa na neno hilo, bila shaka kwao hakuna asubuhi. Habari nyingine ama uthibitisho kwamba Yesu anakuja ni nini? Kuja kwa Kristo sio tukio la siri. Kila mmoja ataliona na kusema kwamba huyu ndiye Masihi tuliyemgoja, anakuja mara ya pili. Ishara nyingine, kila jicho litamwona. Usihadithiwe kwamba Kristo amekuja, kwa sababu unayo macho, utamuona anapokuja mara ya pili. Ishara nyingine ni kwamba Yesu haji peke yake. Biblia inasema kwamba malaika wote watakatifu watakuja na Mwokozi. Hawaji watu wawili, hawaji watu watatu. Anakuja na mwaliko wa malaika wakipiga parapanda zao. Ishara nyingine, atakuja na mlio wa parapanda. Yesu haji kimya kimya. Kazi ya parapanda ni nini? Parapanda inapopigwa, wafu waliolala makaburini watafufuliwa. Na kimsingi anasema kila jicho litamuona. Hiyo ni ishara nyingine. Ishara nyingine ni nini? Kwamba atakuja na sauti ya malaika mkuu akipaza sauti. Ishara nyingine ni kwamba wafu waliokufa katika Bwana watafufuka kwanza. Huyo Yesu wa Kenya ama Yesu wa mahali pengine aliposema amekuja, je, kuna wafu waliofufuka? Je, kuna makaburi yaliyopasuka na kutoka wafu waliokufa makaburini humo? Kama halikutokea hivyo, bila shaka huyo si Yesu wa kweli. Angalia ishara nyingine nini inatia moyo kiasi gani? Anasema kwamba waaminifu wa Mungu walio hai watabadilishwa na kamwe hawataonja umauti. Leo inapotokea kifo cha mtu fulani kwenye mitandao ya kijamii na mahali mahali, utaona watu wanaandika ujumbe, wanasema kila nafsi itaonja umauti. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu Biblia, hiyo sio statement ya kweli. Si kweli kwamba kila nafsi itaonja umauti. Naomba nisikize kwa makini. Ni kweli wako watu wanakufa, na ni kweli Kristo anapokuja mara ya pili kuna watu watakuwa makaburini, lakini kuna watu ambao watakuwa hai. Na wanapokuwa hai, Yesu anapokuja hawafi. Yesu anapokuja wanaokufa ni wadhambi, lakini wale wenye haki, Yesu anapotokea mawinguni, neno linasema kwamba wataungana na waliokufa wanapofufuka, na kwa pamoja watanyakuliwa kumlaki Bwana hewani. Kwa hivyo fundisho la kwamba kila nafsi itaonja umauti ni fundisho potofu. Neno linasema Yesu anapokuja waliokufa watafufuka kuungana na walio hai. Kwa Yesu anapokuja atakuta watu ambao wako hai, na pamoja na waliokufa wanapofufuka wanaungana pamoja kumlaki Bwana mawinguni. Ishara nyingine kwamba Yesu amekuja, kinatokea kitu gani? Ni kwamba wenye haki wote watapewa hali ya kutokufa. Haleluya mpendwa. Leo dunia inapambana kupigana na kifo. Inapotokea majanga, inapotokea shida, utaona kwamba research zinafanyika, madawa yanagunduliwa, kinga zinawekwa, lakini bado adui kifo ameendelea kutupiga. Kila siku kuna misiba, wapendwa wetu wanalala. Tunatamani waendelee kuishi, lakini si kila mmoja anaishi. Kifo kimeendelea kutuumiza. Moja ya Mathayo sura ya 25 fungu la 34. Biblia inasema kuna salamu.
Ambazo Yesu anazitoa kwa waliokombolewa. Sikiliza Mathayo 25:34. Biblia inasema, ndipo mfalme atawaambia wale walioko upande wa kulia, njooni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mlioandaliwa tangu mwanzo wa dunia. Mwaliko bora ulioje! Natamani kuitikia mwaliko huu. Yesu anaposema, njooni kwangu mkae upande wa kulia, ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mlioandaliwa tangu mwanzo wa dunia. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, moto na jehanamu imeandaliwa kwa ajili ya shetani, si kwa ajili yako na wala si kwa ajili yangu. Shetani hana nafasi tena ya kufanya toba. Wewe na mimi tuna nafasi ya kufanya toba. Ndio maana Yesu bado anatutafuta. Ndio maana mahubiri haya yanakuja kupitia Praise Power Radio. Ni kwa sababu Kristo anakutafuta. Licha ya kwamba umetanga dhambini, licha ya kwamba umegaragazwa na mwovu kwenye matope ya dhambi, kwa sababu bado uko hai, Bwana ana makusudi na maisha yako. Unaposikia sauti hii, jihoji moyoni mwako. Ni kitu gani bora? Ni kitu gani cha thamani ambacho kinaweza kukufanya ushindwe kuwepo Kristo anapotoa mwaliko huu kwamba njooni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mlioandaliwa tangu mwanzo wa dunia. Natamani kuwepo niitikie mwaliko huu. Ni ombi langu pia kwamba Bwana akusaidie wakati mwaliko Kristo anautoa uweze kuitikia, Bwana niko hapa. Na unajua hatutaokolewa kwa sababu tuna haki. Hatutaokolewa kwa sababu tunastahili. Tutaokolewa kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Watakatifu watakaookolewa ni walikuwa na dhambi kama wewe. Musa ambaye yuko mbinguni leo aliwahi kuua mtu. Paulo ambaye atakuwepo mbinguni alikuwa akiua watakatifu. Makahaba wakina Mariamu Magdalena watakuwepo mbinguni kwa sababu walikubali kuyatoa maisha yao na kumpatia Kristo, na anapokuja wanafanywa upya. Biblia inasema kwamba tunapompatia Yesu maisha yetu, anasahau dhambi zetu, anatufanya upya, majina yetu yanaandikwa kwenye kitabu cha uzima, na anapotoa mwaliko huu tuna haki ya kuupokea na kusema Bwana niko hapa. Ni kitu gani cha thamani ambacho kitakuzuia ushindwe kuwepo kwenye mwaliko huu? Je, ni mume wako? Je, ni mke wako? Je, ni kazi yako? Je, ni wazazi wako? Wazazi wako ama hicho ulichonacho kitakaa na wewe siku nyingi kiasi gani? Kristo anakuja. Natamani kusikia maneno haya. Je, wewe hakuna chochote katika dunia hii kilicho na thamani na kufanya ukose mwaliko huu siku Yesu ajapo? Tunaweza kuwa sehemu ya mwaliko huu na kuwa sehemu ya watakaopewa miili mipya na kuitia mwaliko huu kama leo tutampatia Yesu maisha yetu. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, Yesu anatuita tuje kwake jinsi tulivyo. Anatuita tuweze kumpatia maisha yetu. Na kuja kwake mara ya pili ni halisi. Kuja kwake mara ya pili ni halisi kwa sababu alizaliwa, akaishi, na neno linasema kwamba anakuja tena, yuaja upesi. Pengine mahali ulipo unasema kwamba Mungu nisaidie, natamani sana kuwepo unaporudi mara ya pili. Labda unasema Bwana, kiko kikwazo kimoja ama vikwazo viwili. Labda iko dhambi ambayo unaona kwamba yeye imekutesa na umepambana kuiacha siku zote umeshindwa. Labda ni ulevi, labda ni uzinzi, labda unaishi na mtu asiye mume wako au mke wako. Kila unapopiga hatua ya kwenda mbele, unaona shetani anakuvuta nyuma. Labda umekuwa mla rushwa, labda umekuwa na hatia ya makosa ya nyuma. Jioni ya leo nakupa habari njema kwamba Kristo aliyekufa msalabani anakuita jinsi ulivyo. Hahitaji ukamilike kwanza ndio uje kwake. La, anasema njoo kwako na mizigo ulionayo, njoo kwake, anakusubiri. Unapokuja kwake yuko tayari kukupokea. Nitoe wito kwako. Unasema Mungu, natamani kuwepo unapokuja mara ya pili nikulaki mawinguni. Unasema natamani kuwa miongoni mwa wale ambao watapewa mwaliko na kusema kwamba Bwana, niko hapa kuingia kwenye ufalme wako. Kama hilo ndio tamanio lako na unasema Bwana nisaidie niweze kuanza mwanzo mpya, napoenda kuomba jioni ya leo, omba kimoyomoyo pia. Bwana anakusudi nawe. Hujafungua redio hii kwa bahati mbaya, hutizami hapo YouTube sasa hivi kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Roho wa Mungu anahangaika nawe na anakusudi na maisha yako. Unaweza kuwa miongoni mwa wanaoirithi mbingu anapokuja mara ya pili. Taja dhambi inayokusumbua, taja kikwazo, mwambie Bwana, Niko hapa nibadilishe, niokoe, niandike jina langu kitabu cha uzima, ili ujapo nikulaki mawinguni. Fumba macho uombe pamoja nami. Baba mwema, Mungu mkuu anaishi mahali pa juu mbinguni, tumesikia sauti yako jioni ya leo, tumesikia ukisema nasi. Bwana, tunatamani kuwa miongoni mwa wale ambao wataokolewa ujapo mara ya pili. Tumejifunza kwamba kuja kwako ni halisi na hakika. Tunakuomba Bwana, tusaidie tuweze kuishinda dhambi, tupokee jinsi tulivyo. Yuko msikilizaji mahali fulani ambaye anateswa na dhambi, amejaribu kupambana nayo inamshinda. Yesu, wewe ambaye uliifia dhambi msalabani, na kuomba mpatie ushindi msikilizaji yule. Dhambi ambayo inamtesa kaikomeshe. Na unapofanya hivyo Bwana, tusaidie tuweze kukulaki ujapo mara ya pili. Ndilo ombi letu, twaomba kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayeamini aseme amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho muda na majira kama ya leo kwa ajili ya maneno mengine ya matumaini. Hakika Yesu bado anakupenda. Mungu akubariki sana.
Ninatuma ujumbe huu kukukaribisha katika mahubiri ya Injili ambayo yatakuwa yanarushwa na Praise Power Radio 99.3 kila siku kuanzia saa 12 jioni. Mahubiri hayo yatakuwa na neno kuu linalosema bado anakupenda. Fungu ambalo litakuwa ndio linajenga muktadha litakuwa ni fungu la Warumi sura ya 5 na fungu la 8 linalosema ya kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikuja kufa kwa ajili yetu. Mahubiri hayo yataanza kurushwa tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2020 mpaka tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2020. Jiunge pamoja nasi kila siku saa 12 jioni upokee baraka hizo ambazo Bwana ameziandaa kwa ajili yako. Asante sana na Bwana akubariki.